Hit them up with this one.
Leo ni April mosi mwaka wa 2022, lakini ukumbuke tarehe na mwezi kama huu miaka 6 iliyopita mwaka 2016, rapper Kanye West kupitia albamu yake to The Life of Pablo ilitoka lead single itwayo Famous ambayo alimshirikisha Rihanna, na nadhani ndio kazi ya mwisho kuwasikia wasanii hao wawili, yani Rihanna pamoja na Kanye West kushirikiana. Na ukumbuke kazi hiyo upande wa production alihusu Kanye West mwenyewe akishirikiana na Havoc, lakini pia msaada mwingine ukitoka kwa Swizz Beatz ambaye alihusu kusample baadhi ya vionjo kupitia single ya Sister Nancy to Bam Bam pamoja na single itwayo Do What You Got Do. Hii ni ya msanii aitwaye Nina Simone. Watu wengine ambao walihusu upande wa production alikuwa ni Mike Dean, Hudson Monarch pamoja na Andrew Dawson. So ni timu nzima ambayo iliweza kuikamilisha hii kazi ambayo ilitoka mwaka 2016. Hiyo ilikuwa ni April mosi ambayo imetimiza miaka 6 tangu kutoka kwake. Kazi hii ya Famous Kanye West featuring Rihanna ilikuwa kwenye tension kubwa sana tangu kutoka kwake mwaka 2016, na ile kutokana na baadhi ya lines kumzungumzia Taylor Swift na kutumia maneno makali akisema kwamba alimfanya yule kahaba kuwa famous, yani Taylor Swift kumuita kahaba na kusema kwamba alimfanya kuwa famous, na sio hivyo tu kusema kwamba bado anaweza kujamiana, yani kukutana kimwili, na hii ilitafsiriwa ni kama diss kutokana na kile ambacho alimfanyia kuminterrupt kwenye tuzo za MTV VMA mwaka 2009 na kudai kwamba kupitia kategori hiyo Taylor Swift hakudeserve kuwin kwenye hiyo category na kusema ya kuwa Beyonce alikuwa na video bora kuzidi kazi ya Taylor Swift. So hiki ni kitendo ambacho watu walikuwa wakingojea reaction ya Taylor Swift itakuwaje, ambaye naye alikuja kusema kitu ambacho amekifanya kupitia hizo lines ambazo zimemlenga kumuita yeye kuitwa kahaba na Kanye West, lakini sio hivyo kudai kwamba bado wanaweza kukutana kimwili na Kanye West, kusema ni kama maneno ya kidhalilishaji kwa mwanamke, hasa kwa mtu kama yeye ambaye ni public figure. Haikuishia hapo. Mwaka huo 2016 rapper Kanye West akaachia video ya single hii ya Famous ambayo kamshirikisha Rihanna, na kitu ambacho mpaka hii leo haijafahamika ni nini ambacho kilimsukuma Kanye West kuja na video ya namna ile. Ni kwa jumuisha, yani kuweka muonekano wa kwake mwenyewe Kanye West ambaye ameapia kwenye video, anaonekana Taylor Swift, Kim Kardashian, George W. Bush aliyekuwa rais wa Marekani way back, Donald Trump by then akiwa ni rais, Anna Wintour, Rihanna, Chris Brown, Ray J, Amber Rose, Caitlyn Jenner na Bill Cosby. Hawa ni wote ambao wameweza kuwa pia kwenye video, na kwenye hii video sasa inaonyesha watu wote hao maarufu ambao nimekutajia wakiwa kwenye kitanda kikubwa wakiwa wamelala wote kwa pamoja na wote wakiwa uchi, yani utupu kabisa kama ambavyo wamezaliwa. Sasa hiki ni kitu ambacho maybe kuna kitu behind ambacho Kanye West ambacho alikuwa kikireflect kupitia kazi hii, kwani hata reaction ya watu wenyewe ambao waliweza kuhusu humo ndani ilikuwa ni ajabu sana. For instance, mtu kama Kim Kardashian ambaye by then alikuwa ni mke wa Kanye West akureact kwa chochote, aliendelea kuepushi kazi licha kuhusu naye humo kwenye video kwa pia akiwa kama mtupu. Lakini Taylor Swift alimind kwa kusema kwamba inakuwaje kutengeneza muonekano mfanano wa sura yangu tena nikionekana kuwa mtupu bila idhini, yani kumpigia simu ama kuidhinisha kile kitendo ambacho Kanye West alikifanya. So hivyo tu hatukuona George W. Bush akireact, Donald Trump, na mtu mwingine ambaye aliweza kureact ni Chris Brown ambaye yeye alireact in a positive way kwa kusema kwamba Kanye West licha kwamba ni kama kichaa, lakini ni mtu ambaye ni creative sana na ana talent ya ajabu kwa kile ambacho alikifanya, ni kutengeneza muonekano wa Chris Brown kupitia hiyo video akionekana mtupu kama ambavyo amezaliwa. And Ray J pia alimind kwenye hiki ambacho alikifanya, yani kuhusishwa kwenye video ya Famous ya Kanye West tena akionekana mtupu kwenye video, na alimind Kanye West na kumwambia kwamba umesahau kama nimewahi kutembea na mke wako Kim Kardashian by then, na ukumbuke Ray J pamoja na Kim Kardashian waliokuhusishwa kwa penzini kwa muda mrefu, na huku ndiko ambako Kim Kardashian kama alipata umaarufu, na hii ni kutokana kwa video yake ya ngono kuvuja ambayo ilimuonesha akiwa yeye pamoja na Ray J waki hook up. Tofauti na vile ambavyo ilidhaniwa huenda labda wangemchukulia hatua za kisheria kuweza kuwadhalilisha this and that, lakini haikuwa hivyo. Kila mmoja aliweza kureact in some ways, licha hata Rihanna naye pia kuwa pia kwenye hiyo video akiwa mtupu na watu wengine ambao nimekutajia hapo, hakukuwa na negative reaction ambayo ingempelekea maybe Kanye West kwa matatani kwa kuwadhalilisha, hasa kwa kuweka mtupu kwenye video ya kazi yake. Kwa mfano mtu kama Donald Trump, licha kwamba aliwekwa hivyo kuonekana mtupu, lakini mwaka 2018 wakakutana pamoja Ikulu, yeye pamoja na Kanye West, na Kanye West kumsupport kupitia kampeni ya Make America New Again, kama utakumbuka that time, na tuliona pia ukaribu wa wawili hawa. Tuliona baada ya hapo ushikaji kati ya Chris Brown na Kanye West na watu wengine ambao nimekutajia hapo, licha kwamba kuna baadhi wengine hatujawahi kuona ushikaji kabisa, lakini ukumbuke tu hii ni moja kati ya kazi ambayo iliwashangaza watu wengi sana ulimwenguni. Ni nini ambacho kipo behind? Maybe kuna siri kubwa ambayo inahusisha watu hawa pamoja na Kanye West kuamua kuja na hii video ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuipata via YouTube, na kuna baadhi ya vitu ambavyo ulitakiwa kuvifanya, registrations, kupata kazi hiyo kuitazama kutokana na kile ambacho kilikuwa kikionekana kupitia video husika. Cha kushangaza zaidi sasa, mara baada ya hiyo video kutoka, wimbo kiujumla ukawa nominated kupitia categories kadhaa, for instance kwenye category ya Best Rap and Song Performance pamoja na Best Rap Song kwenye tuzo za Grammy za 59 by then. Na Famous Kanye West featuring Rihanna upande wa mauzo ulifanya vizuri sana, kwani uliuza nakala milioni 3 kwa nchini Marekani pekee na zaidi ya milioni kiulimwengu kiujumla. Na sio hivyo tu, na hii kazi ya Famous inatajwa kama miongoni mwa kazi ambazo ni greatest song kwenye mwongo kuanzia miaka ya 2000. So Famous pia ipo hapa. Unaikumbuka hii kazi ambayo kutoka kwake tu ilimfanya Kanye West kuzungumziwa sana kwa mwaka 2016 kumchana Taylor Swift, lakini sio hivyo, kuwaweka wakiwa tupu watu maarufu wenye heshima zao, maraisi, wanamuziki, waigizaji na kadhalika. Ilitoka tarehe na mwezi kama huu, na hii leo imetimiza miaka 6 tangu kutoka kwake. Hii hapa ni SNS Mini Man.